Hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Naijutia Limbwata. Mtunzi anaitwa Frank David kutoka The Story Lab Company. Nambari zake ni 0769 51 0060. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Unaweza kuwa follow katika Instagram The Story Lab Company au kwa subscribe katika YouTube channel yao ya The Story Lab Company kwa simulizi zaidi. Sehemu ya 6, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo yule kaka mara baada ya kushuka chini ya shimo kumshika yule mbwa wa mzungu alishtuka sana mara baada ya kuona kama kuna mtu alikuwa analia. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya mwisho, sehemu ya 7. Yule kaka aliogopa sana, akaamua kupiga kelele, maana hakutegemea kabisa kama kuna mtu ndani ya shimo lile, na akili yake yote ilimtuma kwamba lile lilikuwa ni jini. Hakusema chochote, alitoka pale shimoni. Kipindi mzungu anawaambia wafanyakazi wenzake waanze kufikia shimo hilo, ndipo yule kaka alipoanza kuzungumza. Jamani, msimwage kwanza vifusi, maana kuna mtu humo shimoni mzima kabisa hajafa. Nimemsikia akiwa analia tena kwa sauti yake ya kike. No. Ilibidi sasa waingie watu kuangalia kama kuna mtu gani kwenye ile shimo chafu. Walivyofungua tu mfuko na kuwasha tochi mle chini, walikutana yule kichaa mke wangu. Mke mkubwa alitoka mle shimoni akiwa amekonda sana jamani. Alikuwa analia pamoja na kuwa na harufu mbaya sana ya kuvunda mwili wote. Mke wangu mkubwa alianza kujichekesha tu, maana alikuwa bado ni kichaa. Ndipo alipikiwa uji na vyakula vya kusaga kusudi aweze kulainisha utumbo. Alikuwa amepatwa na vidonda kwenye mwili wake. Vidonda vilikuwa na muonekano mbaya sana, maana uvimbe wa vidonda vyake ulitengeneza vitu vyenye muonekano kama ganda la nanasi vile. Alitibiwa na akapona kabisa, akarudi katika hali yake ya kawaida. Sasa mke wangu mdogo na mama Zai walishangaa sana, tena mke wangu amerudi vipi na amebahatika kuponaje kutoka mle shimoni? Walikuwa na hisia labda ulikuwa ni mzimu. Watu walianza kukimbia kimbia ovyo, maana walikuwa wanaogopa sana. Ndugu zangu na mke wangu yule kichaa waliosababisha nikamatwe huku akisema kwamba nimewaulia ndugu yao. Walianza kuzungumza, tumchukue ndugu yetu ama tumwache? Ndugu wengine walikataa huku wakiwa wanasema, jamani, kumbukeni kwamba huyu ni kichaa, akianza kutusumbua huyu tutahangaika sana huyu. Ni bora tu mume wake atoke polisi aje kuendelea kutunza mzigo wake mwenyewe. Na mimi hiyo ndio ilikuwa ni pona pona yangu ya kutoka katika kituo cha polisi. Mke mdogo pamoja na Zai waliumia sana, maana mpango wao ulikuwa umeshashindikana. Walikuwa wanajua kwamba wameshamuondoa uhai wake na kumbe hamna kitu kama hicho kabisa. Mimi sikuwa na uhakika kabisa kama kuna mtu alimtupa mke wangu shimoni. Nilipotoka polisi nikaendelea tu kuwapenda wote kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa nikaanza kushangaa sana. Siku moja Zai pamoja na mke wangu mdogo alianza kugombana. Ilikuwa ni pale pale nyumbani, majirani walikuwa wanatazama tu. Zai pamoja na mke wangu akaanza kutagaziana maneno ya ajabu sana. Eti kisa wamekopeshana pesa alafu wamechelewa kulipana. Hasa mara baada ya Zai kukataa kumlipa mke wangu mdogo pesa yake. Mke mdogo akasikika akiwa anazungumza, acha kuwa na roho mbaya wewe Zai, sio vizuri. Naomba nipe hela yangu endelee kukopesha. Zai naye akajibu mashambulizi. Yaani kumbe wewe unajua vizuri eh? Unasema kwamba mimi nina roho mbaya? Mwenye roho mbaya ni wewe uliyemtupa mke mwenzako shimoni. Ulijua kwamba atakufa ili uishi na mume wako kwa starehe, kumbe siku yake ya kufa ilikuwa bado. Do. Wakati hayo yote yanaendelea, mimi nilikuwepo tu chumbani na maneno hayo yote nilikuwa nimeyasikia vizuri. Sasa siri ile ikawa imeshafichuka tayari. Ikabidi sasa nitoke kuuliza kama ni kweli au ni uongo, maana sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nimesikia. Ndio, ni kweli. Huyo mkeo mdogo alimtupa mke wa kwanza kwenye shimo la takataka refu ambalo sasa hivi limefukiwa. Mke mdogo alianza kulia huku akiwa anasema, Zai ndiye aliyenishauri mimi. Naomba nisamehe sana mume wangu.
Niliumia sana kusikia kwamba mke mdogo alikuwa anajihusisha na swala zima la kutupa mke wangu yule kichaa kwenye shimo refu sana la takataka. Niliumia sana. Wewe mwanamke, naomba ukapake mizigo yako leo leo uondoke. Sikuhitaji tena hapa. Mke wangu mdogo sana alikuwa analia huku akiwa anazungumza. Mume wangu, naomba unisamehe jamani. Ni tamaa tu za dunia ndio zimesababisha nifanye hayo. Mimi sikupanga kabisa kumuua mke wako. Ni ushauri mbaya wa Zai ndiye aliyenilazimisha. Zai naye akazungumza. We. Unakome sasa hivi. Ushauri wangu upi? Yaani wewe mtu mzima kabisa, mimi weje na kushauri umtupe mke mwenzio shimoni? Yaani wewe mimi nikushauri umtupe ili waje sasa? Wewe ufaidi mali, mimi nipate kitu gani? Naomba nikome kabisa. Mimi sikuamini kabisa na sikupata kabisa moyo wa kumsamehe hata kidogo. Zai akazungumza. Shemeji, bora umfukuze tu huyo mwanamke. Anakutesea sana familia yako. Angalia mwanao mabega yalivyopanda juu. Yaani siku hizi ali chakula kabisa akashiba. Maana mama yake wa kambo huyo hapo aseme ukweli, hampi chakula. Anashinda na mchapa tu kila siku wewe ukienda kazini. Na nampa kazi ngumu sana maskini. Ndio maana mtoto wako anakonda hivyo. Na ni kweli ukiangalia mtoto wangu jamani, alikuwa ameisha kabisa. Alikuwa amekonda na ukimwangalia ilikuwa ni huruma tu. Mke mdogo alizungumza. Zai, nyamaza jamani. Naomba siendelee tena kusema, maana najua ukiendelea kumpa maneno mume wangu ataniacha wakati bado mimi ninampenda na sina kabisa sehemu nyingine ya kwenda kuishi. Mimi nikasema Zai, endelea kuzungumza, maana huyu dada nilikuwa namheshimu sana, kumbe ni mchawi kabisa. Zai akaendelea kuzungumza. Sawa, mimi nasema, na mimi ndo mama mbea mwenyewe hapa mtaani. Kwanza huyu mke wako mdogo ndo alitaka wewe ufungwe jela ili yeye astarehe na mabwana wengine pamoja na mali zako zote. Nikashangaa sana mara baada ya kusikia vile. Nikamuuliza, hivi ni ya kweli haya yote maneno unayosikia ama? Ndio, ni kweli kabisa mume wangu. Naomba nisamehe sana, sitorudia tena. Ndipo nikaingia ndani na kisha nikachukua vitu vyake vyote, nguo, viatu pamoja na pesa na ule nikamletea pale nje ili aondoke anakokojua mwenyewe. Wakati mke wangu mdogo akiwa analia akiomba msamaha hajui ni wapi pa kwenda. Sikuwa na huruma hata kidogo, yani nilikuwa naonyesha sura ya ukatili kweli kweli. Wakati mke wangu akiwa anapaki vitu vyake kusudi aondoke, nilishangaa sana kwa mwanamke mkubwa yule kichaa akiwa anazungumza. Mume wangu, naomba usimpige, mwache tu aondoke taratibu, maana sio mwizi wala hajaiba na wala sio punda, labda maisha yake yote ni kupigwa, utamuumiza. Mke wangu alizungumza hayo maneno huku machozi yakimtoka. Zai pamoja na majirani wengine waliokuwepo pale hawakuamini kabisa kwa yale maneno ya busara mke wangu aliyokuwa anazungumza. Jamani, huyu kichaa inakuwaje amezungumza jambo la busara kama hilo? Niliamua kumsogelea mke wangu bila kuamini kama ameniongelesha mimi. Mke wangu alinikumbatia mwenyewe na kisha akazungumza. Ninakupenda sana mume wangu. Umenijali kipindi chote ambacho niko na matatizo yangu. Ninakushukuru sana. Nikauliza kwamba kwani umepona kichaa chako? Maana sikuelewi. Mke wangu akasema, mume wangu nimeshapona kabisa, najisikia ni mwepesi. Mwili wangu wote hauna chochote ambacho kinanisumbua kichwani. Sikuamini kabisa kama amezungumza vile. Nilikimbia mpaka kwa yule mganga porini kuuliza kama mzima umeshamsamehe mke wangu. Pia sikuamini kabisa. Nilimkuta mganga akiwa amepigwa na mshale na watu wa korofi wanaowinda wanyama porini. Yaani walikuwa wameamua kumuua. Alivyokufa tu yule mganga, ndipo mke wangu naye akawa amepona. Mke mdogo alishikwa na aibu sana. Zai alianza kutetemeka. Mke wangu mkubwa alilia sana alivyomtazama binti yake amekonda. Yaani nywele zilikuwa zisukwe vizuri ipasavyo, zilikuwa ni chafu sana. Lakini akasema, jamani, mwenye makosa sio mke wako, mwenye makosa na huyo Zai. Huyo ndo mharibifu wa ndoa za watu. Huyo ndo alionipeleka hata mimi kwa mganga kusudi wewe unipende. Na kumbe zile dawa zilikuwa ni mbaya, zikaharibu kabisa maisha yako na yangu pia. Maana nimezaa huyu mtoto kwa shida sana, na yote ni kwa sababu ya huyu Zai. Yaani huyu Zai alinifanya nikuchape viboko ili ukatafute pesa. Naomba nisamehe sana mume wangu. Kipindi cha dakika kama 5 hazijaisha, Mumewe na Zai akaja akiwa anagomba sana huku akiwa anasema, "Wewe Zai ni mwanamke gani wewe? Yaani unanipigisha deki ndani mimi? Yaani unanioshesha vyombo mimi, unaniaibisha kiasi hiki? Naomba utoke nyumbani kwangu." Na kumbe Zai pia yule mganga aliyekufa ndiye aliyekuwa anampa dawa. Sasa alivyokufa limbwata ya mume wake ikawa imeisha pale pale. Ikabidi Zai afukuzwe na aondoke. Zai alilia sana huku akiwa anaomba msamaha. Mumewe alikuwa ni mkorofi sana maskini. Yaani alimpiga na jembe kwa nguvu sana kichwani. Zai alikimbia na kupotea kabisa, hakumuona tena. Na sijui kabisa ni wapi alipoelekea. Alikuwa anajutia tu limbwata yake ambayo alikuwa anamlisha mumewe. Nilikuwa namuonea huruma sana mke mdogo, ikabidi nimwambie kwa ustaarabu tu kwamba mke wangu amepona. Siwezi kuishi na nyie wote wawili humu ndani. Wewe nenda ulipokuwa naishi, lakini nitakutafutia kazi na mahitaji mazuri tu ili uweze kukidhi mahitaji yako ya kila siku. Mke mdogo alilia sana na kisha akaanza kuondoka, na kabla hajafika mbali mume wa Zai akasema, bora tu niishi na huyo dada, lakini Zai simtaki tena. Ndipo mke mdogo alichukuliwa na mume wa Zai, walioana kabisa na kufunga ndoa. Mimi nilianza kuishi na mke wangu kama zamani tu, na mara baada ya siku 3 nilikuwa nimelala. Niliota nikiwa napigwa na nyundo kichwani. Niliposhtuka ule mzimu wa mganga ukawa umekuja ukiniambia ndotoni, mimi nimekufa, ndipo mke wako amepona kichaa chake. Kwa hivyo kuna pengo limebaki la kurithi kazi yangu ya uganga. Naomba nilale na mkeo ili apate mimba ya kishirikina, ili huyo mtoto akizaliwa ndio awe mrithi wa kazi yangu. Nilishtuka sana mara baada ya kuota ndoto ile, na nilipofumbua macho nikakuta kweli mganga anafanya mapenzi na mke wangu pembeni yangu. Lakini mke wangu alikuwa analia kimahaba akiwa anataja jina langu akiwa anahisi kwamba mimi ndio nilikuwa nafanya naye mapenzi. Sauti yake aliyokuwa anaitoa ilikuwa inaashiria kwamba alikuwa anapata utamu na alikuwa anafanya mapenzi muda ule. Nilikuwa nahisi labda pengine mke wangu pia alikuwa anaota. Nikajaribu kumwamsha lakini hakuamka. Alikuwa anaendelea tu kutoa sauti za mahaba na niliendelea kusikia kelele za ukeni pia. Ikabidi nikae pembeni nianze kumtazama, na ni kweli mara baada ya dakika 30 sasa mke wangu akatulia, akalala huku akiwa na uchovu mkubwa sana. Niliona aibu sana kusema kwamba sikuwa mimi. Nilitulia tu. Asubuhi ilipofika mke wangu alipoamka akasema, mume wangu, tabia gani hii sasa umeanza? Yaani unafanya mapenzi na mimi ovyo kabisa bila hata mimi kujua. Naamka najikuta tu ni mchafu. Nilianza kulia huko nikisema kwamba mke wangu sio mimi, ni popo bawa huyo. Akaniuliza popo bawa ni nini? Nikamwambia popo bawa ni jini mahaba mke wangu. Amekuja jana usiku akaanza kukufanyia hayo mambo. Mimi nilishindwa kabisa na kusaidia vipi, maana na wewe pia ulikuwa unaonyesha ushirikiano sana wa kufanya tendo. Ilipofika jioni ya siku hiyo hiyo, tumbo la mke wangu lilikuwa ni kubwa sana kama vile tumbo la miezi 9. Niliogopa sana hata nyumba yangu. Akili yangu ilichanganyikiwa sana kwa mambo ambayo nilikuwa nayatazama. Nilichanganyikiwa. Niliamua kabisa kukimbia familia yangu na kuhama mji kabisa, na mpaka sasa niko mbali kabisa na familia yangu. Mke wangu alifariki kwa mshtuko wakati anazaa yule mtoto wa mganga, maana alimzaa salama kabisa, lakini mtoto alipotea ghafla akiwa hospitali, na aliyebaki alikuwa ni mtoto wake wa kike ambaye alilelewa na mama yake mdogo, yani yule mke mpya wa baba Zai. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Naijutia Limbwata. Bila shaka umejifunza. Usiache kuacha comment. Simulizi nyingi za kusoma ziko Instagram, page inaitwa The Story Lab Company. Simulizi nyingi za kusikiliza ziko YouTube, page channel inaitwa The Story Lab Company. Mimi ni Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix.